Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na huyu hapa si mwingine bali ni Kajala, na pia vile vile of course itakuwa inamhusu Harmonize kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tunajua kabisa kwamba Kajala bwana ni ex girlfriend wa Harmonize. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana this time around, kuna ujumbe ambao kidogo umeonekana kama vile ni vijembe kwa Harmonize, kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana kuona kama vile Kajala bado anateseka na kudondosha madongo kwa Harmonize, kitu ambacho kidogo ki make sense kwa sababu ukimwangalia Harmonize amesha move on, yuko na bebe mpya wa ki Australia anayekwenda kwa jina la Brianna TZ, na kwa mujibu wa Mange Kimambi ameshaanza kutoa kabisa takwimu au kwa baadhi ya vitu ambavyo vinaelekea kutokea kati ya mapenzi ambayo yanaendelea sasa hivi hapa town, kati ya Brianna na Harmonize. Ni kwamba mambo yanakuwa mazito kwa sababu inaonekana kabisa kwamba kwa mujibu wa Mange Kimambi juzi aliweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram akidai kwamba akiwa anawapa habari wa Tanzania kwamba huyu Brianna bwana atakuja kuwa kama ilivyokuwaga Zari the Boss Lady. Mange Kimambi aliandika hivi. Mange Kimambi aliandika ujumbe huu hapa baada ya kuposti picha ya Harmonize akiwa na Brianna, akaandika kwamba huyu Brianna nishamsoma hajatulia. Huyu anakuja kuvuruga kama Zari alivyotuvuruga kipindi wameanza project na Diamond. Na waambieni mimi nishamuona huyu ni design ya Bitu Kinao 100%, tena akamshinda hata Bitu Kinao. Yaani huyu anakuja kutukosesha amani kwenye nchi yetu wenyewe. Ameandika hivyo Mange Kimambi. Yaani design au swag ambazo alizokuwa nazo huyu bidada inaonekana kwamba ni mtu ambaye anapenda attention, anapenda exposure, anapenda kuzungumziwa, anapenda publicity kama vile ilivyokuwa kwa zamani wakati Zari the Boss Lady anaanza kudate na Diamond Platnumz. Nadhani umeona ile dating ya au mahusiano ya Diamond na Zari yameboost sana social growth ya mahusiano ya Diamond na Zari yameboost sana social growth ya Zari the Boss Lady, kwa sababu ukiangalia katika upande wa social media huko Instagram Zari anakimbiza kweli kweli, ana follower wa kumwaga. Hiyo yote ilitokana na zile stunt ambazo alikuwa anazifanya mara kwa mara, yale matukio madrama drama kati yake yeye na Diamond. So kwa mujibu wa Mange Kimambi amedai kwamba huyu Brianna naye ana mienendo kama ya Zari the Boss Lady. So hicho ndio kitu ambacho Mange alikuwa anawatahadharisha Watanzania wajue kabisa. Alafu akasema kwamba inabidi tujue jinsi ya kukabiliana naye ili asije tuumiza vichwa. Alafu yuko na shepu ya Kiswahili, ameandika hivyo Mange Kimambi. Sasa siku ya leo ni kwamba matukio yameanza. Of course Brianna siku hizi bwana anamposti sana Harmonize kwenye Insta story mara kwa mara, na huku pia vile vile ukimwangalia Harmonize naye pia kama kawaida anaonyesha mahaba kama yote kwa Brianna. Sasa huku bwana Kajala yuko na hali mbaya. Kajala yuko na hali mbaya. Leo bwana ameweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ambapo inamuonyesha kwamba your boyfriend will soon annoy you. Ameandika hivyo, yani kwamba boyfriend wako hivi karibuni tu atakukera, but don't fight back my sister. Yani usihangaike kupambana, it's a trap. Ni trap tu, December is on the way. Ameandika is on the corner, ameandika hivyo Kajala faka kama hii moja hapa ya kucheka. Lakini pia vile vile ukiachana na hilo, kuna issue ambayo imetokea hivi karibuni bwana. Kajala ameonekana yuko katika mikao fulani hivi ya kimahaba mahaba na Quick Rocka. Quick Rocka bwana ni ex boyfriend wa Kajala. Sasa watu wanaona kama vile amerudi kupasha kipolo. Sasa watu wametokea kumwandama Kajala baada ya kurudiana na Quick Rocka kutokana na hivyo vitu ambavyo vimehappen. Sasa kuna picha zimesambaa sambaa, nadhani hata na wewe pia hapo ukitulia utakuwa unaziona hapo zikiwa zinamuonyesha Kajala akiwa yuko na Quick Rocka. Inaonyesha kabisa kwamba wawili hawa bwana sasa hivi wameamua kuwa wapenzi kwa mara nyingine tena. Sasa kuna mtu hapa anaitwa Wema Wema Gala ameandika kwamba bwana mama we, bora angekuwa na Harmonize kuliko kupasha kipolo. Kuna mtu hapa amesema lo. Kuna mtu mwingine amesema bwana da, huyo mtu mwenyewe ni fule. Kuna mtu mwingine amesema bwana mbona bwana amevaa pete ya ndoa, ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine akasema bwana kumbe kaka fule basi si wapi mwezi tu. Kuna mtu mwingine akasema kwamba dada na kaka kumenoga. Kuna mtu amesema bwana kama bando zangu zime okay, huyu amekuja kuzungumzia mwenyewe. Kuna mtu amesema da bwana hawa ina maana kwamba amerudiana au. Kuna mtu mwingine akasema da bwana huyu anaitwa Robbie Magari TZ amesema kwamba bwana da, kusema ule ukweli kweli kweli Kajala ni jalala, ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Lendeza underscore mock amesema kwamba bwana wewe wa kulala muda huu kweli, ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine hapa akaja akaandika kwamba bwana kiukweli kweli bongo ngumu. Kuna mtu amesema bwana dai bwana kweli kumenoga. Kuna mtu hapa akasema kwamba kwa bwana Kajala kweli kafeli, inakuwaje tena anarudi kwa huyu jamaa? So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen. Sasa inaonekana kama vile wadau wameanza kutafsiri kwamba kwa matukio ambayo yanaendelea sasa hivi, madrama, mahaba ni uwe mahaba ni nyonge kati ya Harmonize na mpenzi wake mpya Kajala anateseka. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Huyu hapa anaitwa Vesi le actor amesema kwamba bwana ujumbe kwa mwanae huo, kuna kuhusiana na ule ujumbe sasa. Kuna mwingine amesema bwana ukikumbuka, sikumbuki hapa sielewi alichoandika, lakini kuna mtu amesema bwana kimeumana, si ametumiwa na domo, na sasa hivi akazani kwamba amemkomoa tembo asicheze na jeshi, ameandika hivi. So ni kwamba kuna watu wanadai kwamba issue ya Kajala kuachana na Harmonize ni kwamba kwa sababu Kajala alitumwa na domo, anamaanisha alitumwa na Diamond Platnumz. Ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine sasa hivi anateseka. Kuna mtu mwingine anaitwa amesema kwamba tena huyo bibi mrudishe, aache kabisa kumuongelea, ameshazeeka, tuko busy na watoto wa bichi. Ameandika hivyo kwamba anashauri tu watu kwamba waache kabisa kumzungumzia Kajala, ni bibi keshazeeka, sasa hivi watu wako busy na watoto wa bichi, wakina Brianna. Alex Sokolo amesema kwamba bwana wivu huo ni wivu, alafu hamo wala hana hata muda, ameshapata patamu zaidi, ameona Paula na mama yake wana maji. So hivyo ndio vitu ambavyo watu wameanza kuweka ma comment meusi. Catherine Felician 501 amesema kwamba bwana huku mtu asijipostie. Okay. Wamekuja kuandika vitu vingine. Kuna mwingine bwana dai bwana kusema ukweli naona kweli Kiingereza ni kigumu. Anaitwa 6117 Princess Mhenga Suluhu amesema bwana unataka connection. Okay. Kuna mtu mwingine amesema bwana danga hilo. Kuna mtu mwingine dai bwana pole DX. Kuna mtu amesema bwana date naye bro, ameandika hivyo. So ni kwamba comment zimekuwa ni nyingi kuhusiana na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kutokana na baadhi ya posti za Kajala, na sasa hivi ameonekana kama vile amerudi kwa mtu mzima Quick Rocka. So ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia kama umelisoma hili swala unalionaje? Hebu tuandikie maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata updates.